Karibu sana na nimekupokea kwa moyo mmoja.
Ah, I see. Asante sana mdogo wangu, nashukuru nimefika salama. Ni jambo la kushukuru.
Lakini uji wako unanitia wasiwasi. Kwa sababu kwanza babangu uko rafu. Kati uko mzee wa bring uko ukivaa hatari. Eh? Shida ni nini?
Ah, usijali, yani mambo ya fashion, si watu wa fashion tunabadilika badilika na nguo kwa rafu, safari ya muda mrefu, mitihani ya barabarani, lakini hizi ndio pamba ambazo nilizojipangilia kuja nazo katika mji wako.
Kamkojani? Mpaka uko peku. Umekuja peku kweli?
Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani namkubali Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto ndio msanii wa kwanza anaenda hadi Ulaya pekupeku. Kwa hiyo hapa nimekuja nusu Mkojani, nusu Mrisho Mpoto.
Sasa Mkojani mwacha basi.
Kweli.
Unajua siku nyumbani tulikuwa tunakuita nani? Unaita 50 Cent. Sasa kweli 50 Cent kule amekuwa 50 Cent hivi kweli babangu?
Ni kweli. Ah, ni mabadiliko tu, kuna muda unabadilika.
Haya, na begi liko wapi?
Ah, begi la nini? Mie kwako sijaja kukaa sana. Mie nakaa siku 3 tu alafu naendelea na mitikasi yangu. Siku 3 siku 2, yani nachezea humo. Kati ya siku 3 mpaka 2 nitakuwa nishaondoka katika mji wako. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi.
Okay, haina shida. Mimi nimekupokea kwa moyo mmoja. Okay, siku moja, siku ya pili, hata siku 10. Haina shida.
Wewe usijali.
Basi karibu ndani.
Au vipi?
Karibu, karibu.
Sijali bwana. Bwana hongera pia.
Asante.
Umejikwamua kimaisha. Uko na mahala pazuri.
Mdogo mdogo. Ndio kama nilivyokuambia Manamba. Ninavyokuambia yuko ndani amelala. Sema kinachoshangaza ujio wake umekuwa wa ghafla sana. Na amekuja na msuli tu.
Mjerumani, yaani unamshangaa mtu kuja na msuli hapa ndani kwako? Angekuja na shuka je? Au itakuwa hujapenda ujio wake?
Yaani Manamba, mimi nisipendezwe na ujio wa ndugu yangu. Yaani mama yake na mama yangu mimi ni tumbo hili. Yaani kwa mama mkubwa kwa mama mdogo.
Vipi sasa kwako wewe? Unamwonaje kiakili?
Yule jamaa mimi naona ana akili timamu. Sema kuna muda anataka kujichinjisha akili. Na ukisikia undugu lawama, la mwenyewe ndo hizi hapa.
Waswahili na maneno yao yenye uvundo. Wasiwasi ndo akili. Lakini kwangu mimi ulivyonielezea naona yupo very clear.
Sawa, ngoja tuone.
Sawa. Ngingile kama mtamu.
Haina shida. Itembele sio mchezo. Hivi kakaangu, kila siku utakuwa unavaa misuli kweli? Na mimi sina hata nguo moja inayokutosha.
Mdogo wangu, Jerumani, sio vizuri kuzungumza wakati wa kula. Hebu tule kwanza.
Haina shida.
Hivi ukisikia ule msemo unasema katika msafara wa mamba na kenge wapo, kwa uelewa wako unavyozani Jerumani, kati ya kenge na mamba wepi watakuwa wengi hapo?
Mimi hata sijui. Wewe unaona wapi watakuwa wengi?
Kichwa chako bado kidogo. Yaani hapo jibu liko wazi. Mamba watakuwa wengi kwa sababu ule msafara ni wao. Kenge lazima wawe wachache. Kenge wameomba rifti katika safari ya mamba, ndo wanajichanganya changanya hapo. Mambo ya biology hayo.
Awe kweli kweli una akili babangu. Ya unaonaje tembele hili? Hatari.
Sio vizuri kuzungumza wakati wa kula. Kula kwanza.
Tufikie huko tena. Haya bwana.
Na jamani, acheni. Oya, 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 masela wawili hao. Mafuta. Mafuta nini tena? Oya, asikia. Oya, tulia, tutumizana. Oya, mafuta. Oh, oya, washikaji, oya, no, maya, mimi mwenye baria. Wekeni kwenye madumu hayo mafuta hayo. Mafuta yameshuka bei. Mama anaupiga mwingi. Mafuta.
Mpenzi wangu, mbona unashindwa kunielewa ninachokwambia? Nikombe ndani na kaka yangu. Kwa hiyo twende kwa heshima, bado sijakuhalalisha mama, nielewe basi.
Yaani Mjerumani umeshaanza porojo zako. Hivi wewe mimi naye hatujakutana muda gani? Eh? Au ushapata mwanamke mwingine ndio maana unaniletea mimi maneno, si ndio eh?
Hapana.
Kwa hiyo huyo ndugu yako na mimi anahusiana nini?
Salama, naomba unisikilize. Nishakwambia katika hii dunia ni mwanamke mmoja tu ambaye nampenda, ambaye ni wewe. Siwezi kukusaliti mama. Alafu mpenzi wangu, nikifanya unachotaka wewe, akaona huyu, itakuwa sio sawa.
Sasa yeye anamhusu nini mambo yetu? Yanamhusu nini?
Haya, sawa, nimepata mawazo. Twende nyumba ya wageni.
Mimi unipeleke nyumba ya wageni? Hey, baba sahau. Sahau kabisa. Kwanza hayo ni matumizi mabaya ya pesa, upo?
Ah, kaka huyo.
Vipi Jerumani?
Salama kamkubwa, uko poa?
Ah, kwema kwema.
Kaka, huyu shemeji yako anaitwa Salama.
Okay.
Salama.
Be?
Huyu kakangu anaitwa Mkojani.
Ah.
Mimi ndo Mkojani bin Darwesh Tara Bush. Karibu katika familia ya Kisultani, Sayyidi bin Sayyidi. Ah, kiukweli Salama, upo sehemu salama kama jina lako.
Asante.
Lakini pia umepata nafasi ya kukutana na mtu adhimu sana katika mahusiano yenu, kwa sababu huyu mwenzio kwangu mie na play nafasi kama nne kwa wakati mmoja. Na play kama kaka, na play kama baba, na play kama mama, na play kama bibi. Yaani zote hizo ni mie, kwa sababu kuna muda ananitania naje sawa, najua mie babu yake. Kwa hiyo niseme tu karibu katika familia. Aise, hongereni bwana.
Aya, asante.
Niwatakie kila la heri katika safari yenu hii mpya ya maisha mlioyachagua. Ila umepata demu yuko bomba. Shemeji yangu mkali bwana. Saa 6 wanaita suni ni nini saa 6? Baharia umenielewa?
Sinakwambia. Sasa anakuwaje baba, anakuwaje mama? Sifuri ni mimi. Sasa
Sasa imeshaondoka tu tukafanya mambo yetu.
wakatusikia.
Bwana tuende, imeshaondoka.
Utaniua nitakuwa.
Oya shwari wazee.
Ah, shwari vipi?
Kama kawa?
Kama kawa.
Gudi.
Gudi. Umecheza?
Imecheza. Tembeza mwanangu.
Wewe. We vipi? We nani we?
Mie?
We nyungu nini?
Mie nyungu.
We nyungu ndio.
Mie baharia wa nchi kavu. Mie baharia, yani kokote katika sehemu ambapo pako wahuni mie nakaa, mie mwenyewe muhuni.
Oya, sikilize.
Nasikiliza.
Sikiliza nikwambie. Hapo upo USA Street. Afu unaongea naye ni USA gangster. Yaani siwezi kuruhusu njuka yoyote akatoka from nowhere akaja kula kushi na sisi.
USA gangster nini? Mie USA kokote tu. Kokote tunaingia alafu tunacheza na tunashesha na asumbui mtu. Yaani ukitaka kujifanya msela msela, usela na ninauweza tembeza bangi.
Balia, we balia. Mimi mwenyewe upande zero upande kichaa. Mzee huyu nani anakuja na misuli maskani, unakuja na misuli maskani vipi wewe?
Sasa ndio mie muuni popo bawa. Kaa chini tulia wewe.
Oa tembea mwana.
Ah, tulia mwanangu, usiniletee utembo wako.
Oa kuna mtu anamjua hapa?
Mimi hapa namjua. Oya mwanangu, si umetaka misumari ili gongele kwa kichwa, ubanjuke juu. Oya lasi, mpe misumari.
Au vipi? Tunamjua?
Namjua.
Tunamjua. Oa Big Dibwa likitokea la kutokea mimi sihusiki. Waone tunakaa pembeni tunakuchola. Anakuaga nyungu hao. Wewe muuni gani ana msuli?
Alafu wewe mpaka napigwa pigwa wewe upo hapa mwanangu. Inakuaje mzee?
Oa unamjua kweli, maana on time moja ndo wanatuletea wazee hao.
Azieleweki vipi wewe? We bangi umeanza kuvuta leo nini? Alafu wavuta bangi hawaongei.
Kausha basi, kausha.
Oa tulia mwanangu, si mvutaji kweli. Ngoja nikuachie kitu.
Wavuta bangi gani wanaongeongea?
Mwashie.
Mtulivu, kelele.
Tulia wewe mtoto wa kike.
Lakini sikiliza, kikitokea kitu chochote Big Dibwa si hatuhusiki. Waone tunakaa chonjo tunakucheki.
Kitu gani kitakachonisumbua katika bangi? Wewe mimi siku hizi navuta bangi Riaskanka ya South Africa.
Waambie.
Sasa haya si mapushabu tu haya majani ya papai. Hata mtoto wa shule anavuta. Tanzania kuna bangi. Tanzania kuna mapushabu pushabu tu mauchafu uchafu.
Utasikia jeshi, mashabiki huko chini wanaitikia yo yo. Yaani bangi avute yeye tu, tukivuta sio huku maskani tunaitwa panya road. Jamani, tunaitaka haki sawa kwa wote sasa. Oya! Kukwali. Nani? Nani Simba? Ah, mimi anaambii mtu kitu chochote mabaharia. Oya washikaji wapo hao wanangu wengine yule pale. Oya Blue vipi? Blue acha papara bwana, katika mambo haya mie sina masihara mie wala. Baki na mimi. Oya. Hii mbona nyepesi?
Niliwaambia tuelekezana. Sasa sikiliza. Wewe na chukueni kokoteni, huyu si mnamjua? Chukueni kokoteni mrudisheni kwao. Oya mwanangu, tuamshe.
Gani sasa askari wangu?
Shu.
Boyka.
Oya wanangu, oya wapi sasa?
Boyka.
Oya, afu pigo gani unatuletea hizi maskani mwanangu, pigo kama hizi?
Oya wayo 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 wayo.
wayo tumpeleke kama unamjua
Itakuwa tayari ashapata ujauzito wa akili. Mshikeni, mimi naenda kuchukua toroli.
Baridi.
Oya mshike.
Mshike nini?